Jambo jambo ndugu zangu, mahali popote mnanifataka, kuna kwa update wala kukuletea information yenyewe iko napita ndani ya nchi yetu nafasi ingine. Tunaona Rwanda inatomboka. Rwanda inasema avant signature ikuwe bo banataka Congo itoshe nani état de siège. Donc selon abo banaona kama état de siège pia ni menace kwabo, parce que banalomba vitu vya mingi. États-Unis d'Amérique ilibambia batoshe basoda yabo avant le 15, basoda balikuwa bamekuwa avant le 15 signature ikuwe ifo bakuwe balisha tosha 12,000 soldat yabo ndani ya Congo, lakini banaanza kuexiger état de siège itoke. Donc unaona kama Rwanda jusque là iko na défier communauté internationale. Donc président wa Rwanda anasababu kama bale njo wenye balimutengeneza kuwa gisi iko na iko natafuta kubadéfier juu ya boka ya mabaya yenyewe alishafanya. Leo le 12 juin hapa Goma Ndosho bamemassacrer batu M23 basoda ya Rwanda juu banataenda banaanza waua batu ovyo. Nataka usikie voice ya ndugu mwenye ameshuhudia mauaji yenye imepita. Sikiliza.
Mama quartier Ndosho hapa yule ateraka basha antuka bana massacrer watu huku mbaya sana, wanaua watu grave. Wanaofa dekoro mu quartier na ma quartier zengine hatu ya jua. Ole tipi ashaenda dani ashaenda déjà taiko telefone yake.
Vatikani kuko cérémonie ya sijui kama beatification ya donc ma cérémonie za Bakatoliki kwa Kongole mwenyewe baliua Goma Banyarwanda. Garçon mwai banamuita Bwana Chui. Ule Bwana Chui sasa donc alikuwa Mkatoliki, alikuwa mtu wa ile macommunauté ya Katolike bako na mubeatifie. Donc ni cérémonie moja hivi yenye Bakatolike banaifanyaka. Lakini sasa nataka tufate interview parce que États-Unis leo bamefanya mitingi kuhusu hii deal ama accord yenye itakuwa signé entre Congo na États-Unis na batafere signé Rwanda isi ingiake tena ndani ya Congo. Parce que mwa hii discours banaongea vitu vya mingi sana benye biko très important kwetu sie. Huyu bwana mwenye anaongea vitu anaongea kuhusu Congo ni ya envoyé spécial wa Trump juu ya problème ya Congo. Anaongea mingi sana juu ya Congo. Anasema habata chunga kama Rwanda itatia ile buyuwai ya kusema gisi balishaka zoea abo habata chunga bo biko prêt kwe ya Congo kuinvestir ku Congo kusigner accord ya minerai contre sécurité. Parce que anapana hadisi moya anasema kama wakati alikuwa Kenya comme ambassadeur wa États-Unis ku Kenya, anikalaka tu Kenya anasikiaka bako naongea tu habari ya Congo. Donc akipita fasi kwenye minerai iko banamwambia tu kama hii minerai natoka Congo. Na alisomaka livre moja hivi, ile livre naongea kuhusu Congo. Selon yeye anaona kama vraiment kama hivi banaenda kupata opportunité ya kukwea ku Congo, ole bakwe naongelea Congo mbali, vraiment ni opportunité kwa wenye habata lâcher. So Rwanda inapasha qu'il pleuve qu'il neige, Rwanda itatosha majeshi yake avant le 15 na ba Américain banasema habata chunga. Selon gisi yeye anasema. Tunata mufata interview yake, tutaisikilia pale. Habata chunga. Lazima Rwanda irespecte kila kitu kinye États-Unis inasema. Njo huyu ancien ambassadeur wa Kenya, wa Amerike, ambassadeur wa Amerike mu Kenya iko nasema ku meeting yenye bamefanya leo, parce que banasema beyond critical minerals. Njo ilikuwa nani, ilikuwa thème ya nini ya ile conférence yenye bamefanya mu États-Unis. Sasa mbele tufate kitu na kuomba tu ndugu yangu, kama ni mara kwanza yako kupitia kwa hii video, ninakuomba usubscribe wala ujiabonner, like, comment, nijua wapi unanifuatilia, share hii video itasaidia mtu. Nitafute Instagram kwa jina New Congo App, utanipata pale. Ninakuomba unifollow pale Instagram, kuko série ya information yenye tuko naanzisha pale yenyewe itakusaidia. Représentant wa Etats-Unis kwa hii conférence anaongea maneno ya mingi tena ya kutisha. Nawaza kama Rwanda bako naifata bo benye balishaona. C'est pourquoi unaona hii deal ama Congo donc selon Rwanda banaanza ona kama Congo ni tishio kwabo, na Etats-Unis nabambia bipande bishuke batatoka paske bo selon Etats-Unis nasema habata lâcher ile opportunité ambao bamepata, paske iko opportunité anataya donc anadétailler maminerais zenye abo ba américain banataka zenye ziko mutope mudunia, anazidétailler zenye bo banataka na zenye dunia inataka. Tutazisikia mwa hii interview ama mwa hii conférence ya Beyond Critical Minerals hapa hapa kwa hii video tunataka kuiacha ipite tuisikilize. Huu bwana anaongea vitu vya mingi sana. Maana yake Rwanda vipande vishuke batatoka, na hii michezo ya kuwa naua batu kila siku usiku na mchana itaisha bientôt. Njo maana tuko napana shauri, utakuta aba benye bamebaua huku Ndosho, utakuta tena ni mutu tu saa ule wa Bukavu mwenye alikuwa anasema mumwangushe ule, utakuta ni mwingine tu wa vile vile njoko nenda nashota batu bidole. Bandugu yangu, tuache ile tabia yenye muko nafanya, ile tabia haiko ya mzuri. Tuko na toujours nabambia kama politique mubache ba politicien na nyie mufanye kazi yenu. Politique haiko kazi yenye kila mtu anaweza kufanya. Kama bali ni ba politicien, sie tubakie mkufanya makazi yetu gisi inastahili. Mwache kushotana bidole. Awa basoda ya Rwanda biko naua batu sana na batu balisha kufa sana, batu basiendelee kufa. Mwache kushotana bidole paske bale benye uko na bashota bidole banaua ndugu yake leo, kesho aujue naye kama atakuwazia nini. Donc musicréer ma conflit yenyewe itakuwa nguvu kwa kumalizika siku zenye zinakuya, paske munapasha kujua kama kenye kinakuwaka na mwanzo kinakuwaka na mwisho. Mujue kama na hii vita ya M23 siku moya itaisha. So mujikaze sana, musikuye kubakia na maconflits zenyewe, bamoya batashindwa kubakia mumungini, batakimbia.
Tuanze na taarifa kutoka kule Marekani ambapo imeitaka nchi ya Rwanda kuondoa wanajeshi wake katika ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kabla ya kusainiwa kwa mkataba wa amani. Vyanzo vya kidiplomasia vimesema, anavyofafanua hapa mwanahabari wetu Ruben Kakule Lukumbuka.
Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali ni kuwa Marekani ambayo inaendeleza mpango wa amani katika eneo la mashariki mwa DRC itahitaji Rwanda kuwaondoa wanajeshi wake katika eneo hilo kabla ya pande hizo mbili kutia saini makubaliano ya amani. Sharti hilo la Marekani huenda likaikasirisha Kigali ambayo imekuwa ikitetea uwepo wa wanajeshi wake kule Kongo kutokana na kile serikali ya Kigali inasema makundi yenye silaha nchini Kongo ni tishio la kudumu kwa usalama wake na eneo la maziwa makuu. Rasimu ya mkataba wa amani iliyopendekezwa katika mikutano ya Doha na Marekani imeonyesha kwamba sharti mojawapo lililoorodheshwa kabla ya kusainiwa kwa mkataba wa amani huko mashariki mwa DRC ni kwamba Rwanda inatakiwa kuwaondoa wanajeshi wake, silaha na vifaa vyake vyote huko Kongo. Sharti hili pia limetolewa na viongozi wakuu wa Jumuiya ya Nchi za Afrika ya Kati ECCAS katika mkutano wao wa kilele uliofanyika mwishoni mwa juma lililopita huko Malabo, Equatorial Guinea, na ambao walisisitiza kuwa lazima mipaka ya DRC iheshimiwe.
Vyombo vya habari vya Kinshasa Alhamisi hii vinarejea kwenye makubaliano ya amani kati ya Kinshasa na Kigali chini ya utawala wa Washington, huku pia vikiangazia mwelekeo mpya wa Marekani kuhusu uwekezaji na biashara barani Afrika. Makubaliano ya amani kati ya Kinshasa na Kigali chini ya usimamizi wa Marekani. Gazeti la Infos 27 linaripoti kuwa Rwanda, chini ya shinikizo la kimataifa, inang'ang'ania matamshi ya usalama yanayozidi kuleta utata, wakati Marekani inakusudia kufanya uondoaji wa wanajeshi wa Kigali kutoka mashariki mwa DRC kuwa sharti kuu kwa makubaliano ya amani. Mradi wa kidiplomasia wa Marekani uliopatikana na Reuters na kuthibitishwa na vyanzo kadhaa vya Umoja wa Mataifa, hasa ndani ya idara ya operesheni za amani DPO, unaeleza kuwa uwepo wa jeshi la Rwanda nchini DRC sasa ni kizuizi kikubwa kwa utulivu wa kikanda.
Mtazamo huu unashirikiwa na kundi la wataalamu wa Umoja wa Mataifa kuhusu DRC ambao ripoti zao zinaituhumu Kigali kwa kuwaunga mkono kikamilifu waasi wa M23. Katika muktadha huu, Infos 27 inaamini kuwa mpango huo unaoongozwa na utawala wa Trump kwa uungwaji mkono wa Umoja wa Ulaya na mataifa ya Ghuba unalenga kuweka uondoaji wa kijeshi unaoambatana na mifumo ya uthibitishaji wa kimataifa. Sharti hili lililowekwa na Washington bila shaka litaikasirisha Kigali, ambayo inayachukulia makundi yenye silaha yaliyoko nchini Kongo kama tishio lililopo. Shirika la habari la Reuters liliripoti Jumanne kwamba utawala wa rais wa Marekani Donald Trump unaongoza mazungumzo ya kusitisha mapigano mashariki mwa Kongo na kuvutia mabilioni ya dola katika uwekezaji wa nchi za Magharibi katika eneo lenye utajiri mkubwa wa madini ikiwemo tantalum, dhahabu, cobalt, shaba na lithium. Tovuti hiyo inaripoti kuwa huu ni mradi ambao unaenda zaidi ya tamko la kanuni zilizotiwa saini na mawaziri wa mambo ya nje wa DRC na Rwanda katika sherehe mjini Washington mwezi Aprili mwaka jana, mbele ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio. Mwelekeo mpya wa Marekani kuhusu uwekezaji na biashara barani Afrika. Gazeti la Le Phare linaripoti kuwa balozi wa Marekani alithibitisha nia ya utawala wa Trump kuzingatia kuanzia sasa na kuendelea katika ukuaji unaotokana na uwekezaji na biashara barani Afrika. Akizungumza kando ya wiki ya madini inayoendelea mjini Lubumbashi, mwanadiplomasia huyo wa Marekani alisema, "Tunaelekea kwenye mtazamo wa Afrika kutoka kwa ule unaozingatia hasa misaada ya maendeleo hadi ule unaoweka kipaumbele katika ushirikishwaji mkubwa wa kibiashara, kutambua na kuzichukulia nchi za Afrika kama washirika sawa katika biashara na uwekezaji." Forum des As likisalia katika mstari huo huo linafahamisha kuwa balozi wa Marekani alisisitiza juu ya mazungumzo na serikali kwa nia ya kuboresha hali ya biashara kwa kuzingatia dhana mpya. Gazeti hilo pia linaripoti kuwa mwanadiplomasia huyo wa Marekani alisikitishwa na matatizo yanayokabili makampuni ya kigeni ambayo yamechagua kuwekeza nchini DRC, akimaanisha hasa unyanyasaji wa kodi, kuyumba kwa bajeti, kuzuiliwa kwa VAT kupindukia na matatizo mengine mengi. Kulingana na Forum des As, Marekani inapenda kuhimiza wadau wote katika eneo la Maziwa Makuu kushirikiana kwa amani na utulivu katika miradi inayokuza ushirikiano wa kiuchumi wa kikanda na ustawi wa uchumi wa pande zote za mpaka, hasa kuhusu uchimbaji wa maliasili na minyororo ya ugavi.